Wakazi wa kijiji cha Kilole eneo la Kinondo kaunti ya Kwale wanalalamikia ongezeko la uhalifu katika eneo hilo. Wakazi hao wanadai kuhangaishwa na baadhi ya vijana ambao huiba mazao shambani, kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga.
Wanakijiji wa Kilole hapa Kinondo eneo la Msambweni wamekongamana kujadili swala la utovu wa usalama ambao umewakosesha usingizi kwa muda sasa.
Hapa kuna vijana ambao ni vijana wetu, lakini wanatuhangaisha kwa sababu wameingilia mambo ya uraibu na hawana ajira. Sasa wananyanyasa wazee. Zao letu ni la minazi ambao ndio tunategemea kulipia watoto wetu karo za shule, lakini hatupati kitu.
Mwanalima Nchadema sio jina lake halisi, anatupatia taswira kamili ya namna wanakijiji wanavyoibiwa.
Ukiondoka kidogo, ukija kuku hakuna. Ukilala usiku wasikia nyasi zaangushwa.
Nchadema aliibiwa mifugo wake wote,
Mimi nimeibiwa kuku, majogoo matatu na mkubwa mmoja na wasichana wasichana. Ukiondoka kidogo watu wanachukua, ukiondoka kidogo watu wanachukua.
lawama zikiangukia baadhi ya vijana wanaodaiwa kubuni mbinu za kuwaibia wanakijiji, hasa mnazi na mifugo.
Hata kuna wamama wale ambao hawajiwezi, anaangushiwa nazi zake mchana live bila kujali, yani wamejitolea kufanyia watu hivyo. Sasa saa hii pia ufugaji wa kuku hakuna, watoto wanamaliza kila kitu.
Hali ambayo sasa imeweka uchumi wa kijiji hiki katika njia panda,
Haya mambo yalianza hata sehemu nyingine ya Mabokoni na Mbuani, wale walianza kama hivyo, mwisho walianza kuua wale wazee kusema kwamba ni wachawi, lakini ni hawataki na miogo yao na mapapai yao.
Kuangusha, wanapanda minazi hata 10, na ni vijana kama pengine kama 6 hivi, wengine wanapanda juu na wengine wanarokota rokota. Ni kazi immediately, kama dakika 15 wamemaliza hiyo kazi.
wenyeji wakiendelea kuishi kwa hofu na kuitaka idara ya usalama kudhibiti usalama katika eneo hili.
Manake saa hii kama mimi sina kazi na nimelima miogo, nimelima, niko na mapera yangu ya jaibwa, nitakula nini? Na nina watoto wengine ambapo pale nimetegemea.
Wachukuliwe hatua. Kwa sababu hili ni tatizo ndogo ndogo. Hata kuna story ambayo imetokezea pia, kuna mama mwingine ambaye amekuwa threatened na kijana.
Kuporomoka kwa sekta ya utalii katika ukanda wa pwani kuliwafanya wenyeji katika kijiji hiki cha Kilole kugeukia ukulima ambao sasa nao umetatizwa pakubwa na baadhi ya vijana wanaowaibia. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Kilole, kaunti ya Kwale.